أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم. Taban, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu, kutupa uwezo, kutupa taufik kuweza kuonana tena leo kwenye aljumaa hii ya tatu, sawa na mwezi 18 wa mfungo pili, sawa na tarehe 10 ya Julai, kuweza kuonana tena kwenye aljumaa hii ya tatu ya mfungo pili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninaamini ya kwamba wako wenzetu ambao walihudhuria aljumaa ya pili ya mfungo pili, lakini aljumaa hii ya tatu hawakuweza kuhudhuria. Kwa hivyo sisi tuliopata taufiki ya kuhudhuria ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine vile vile la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hili tendo la sisi kuweza kukusanyikana kwenye msikiti na kuswali swala ya aljumaa kwenye kipindi hiki ambacho bado dunia inapambana na tatizo na balaa kubwa la korona. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuna hata kesi moja ya korona, si mitaa yetu ya Kigogo wala si majirani wa Kigogo wala si Tanzania kwa ujumla, na kama kesi zipo ni chache mno. Ni jambo na miujiza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine la kulikumbushia katika mwezi huu wa mfungo pili ambao ni mmoja katika miezi mitakatifu, kwanza ni kukumbushia ibada na a'mal ndani ya mwezi huu wa mfungo pili, kwa sababu tupo au tumo katika moja ya miezi mitakatifu, ashhurul hurum. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wa funga kwa wale ambao wana kawaida ya kufunga saumu za sunna ya Jumatatu na Alhamis na Aljumaa, basi mwezi huu wazidishe maradufu, kwa sababu thawabu zake ni maradufu, si kama miezi ya kawaida. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu kwa wale ambao wana tabia kufunga sunna ya mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, ayyamul bid, basi kuzidisha katika mwezi huu wa mfungo pili ni mahala pake na jambo zuri mno. Kwa wale wanaofunga siku ngeusi mwezi 27, 28, 29, basi kuzidisha kufunga katika mwezi huu thawabu zake ni nyingi zaidi. Lakini si hivyo tu, Ndani ya mwezi huu ni sunna kufunga siku ya Alhamis na siku ya Aljumua na siku ya Jumamosi. Na riwaya zilizopokelewa zinasema ya kwamba anayefunga siku tatu hizo anaandikiwa ibada, thawabu zake ni kama thawabu za mtu aliyemwabudu Mungu miaka 900. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini vile vile mustahabbat, swala za sunna kama vile swalatu laili ambayo imekokotezwa isiachwe na waumini, basi mwezi huu thawabu zake vile vile ni maradufu na ni mara nyingi zaidi. Baada ya kuyasema hayo, aya hii ambayo nimeisoma inazungumzia miezi mitakatifu, ya kwamba idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni 12 katika kitabu cha Mungu kutoka siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Hiyo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa sawasawa. Msiwadhulumu, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika mwezi huu, mpaka mwisho wa aya. Jambo ambalo tunataka tujiulize katika hutuba yetu ya leo, kuna hikima gani na kuna falsafa gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kuikiri miezi minne ambayo ilikuwepo zamani kabla ya Uislamu, kuikiri miezi hiyo ibakie ni mitakatifu na ni miheshimiwa ndani ya Uislamu. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini? Kuna hikma gani? Kuna fikra gani? Kuna mantiki gani ibakie miezi minne ni miezi mitakatifu? Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, alafu na mwezi wa Rajab. Hii yote ni miezi mitakatifu, na kama tulivyosema kwamba ibada yoyote unayoifanya katika miezi hiyo, ibada hiyo inakuwa maradufu thawabu zake. Sasa angalia virozo na maajabu. Miezi minne mitakatifu, alafu tuna mwezi wa Shaaban, tuna mwezi Shaabani ambayo kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, yadabu ala siyamihi wa qiyamihi, katika ad'iya tunazosoma kwenye mwezi wa Shaaban, kana Rasulullah yadabu ala siyamihi wa qiyamihi. Mwezi wa Shaabani mtume alikuwa akidumu kufanyaje? Alikuwa akidumu, ilikuwa ni mwenendo wake kufunga mwezi wa Shaaban na vile vile kusimama mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo kwa uchache kuna miezi sita ni miezi ya funga, ni miezi ya ibada ndani ya mwaka mzima. Miezi mitakatifu minne na mwezi wa Shaaban na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hikima ni nini? Wallahu alalim, wallahu a'lam. Moja ya hikma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuridu an yukawina shakhsiya mutamayiza fil mujtama. Allahu akbar. Moja ya malengo makubwa Mungu anataka atengeneze, anataka hapa duniani watu wanaoishi wawe ni watu tofauti. Kwa ibara nyingine nzuri, Mungu anataka awatengenezeni nyinyi, atutengeneze sisi Waislamu tuwe ni shakhsiyat, tuwe ni watu, tuwe ni wanadamu. Allahu akbar. Walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu ana karama, mwanadamu ana hishma, Mwanadamu ni mheshimiwa, si mtu wa kawaida, si mtu mwepesi. Shakhsia, mtu unaweza ukawa unatembea ardhini, lakini billahi alaik, wewe na mnyama, mnyama ni bora kuliko wewe. Hasa kwa nini miezi mitakatifu, miezi minne mizima ya ibada? Moja ni kutengeneza mtu, takwinu shakhsia, kumtengeneza mtu wa kisawasawa. Kuwa mtu sio jambo jepesi. Ayatullahi fil alamin Al-Allama An-Najafi sahibu al-Jawahir, mwanachuoni mkubwa huyu, alikuwa ndiyo kiongozi wa Waislamu wakati wake. Al-Allama An-Najafi aliandika kitabu kizito hiki ambacho leo hii huwezi kuwa mujtahid, huwezi kuwa una rai ya kifiqhi kama hujasoma kitabu al-Jawahir. Bali ijtihadi tuliyokuwa nayo leo ni ijtihadati ya sahibu al-Jawahir. Kigogo hiki na alimu huyu mkubwa alikuwa moja katika wanaohudhuria bahthi zake ni kigogo chingine Ayatullah al-Ansari sahibu al-Makasib al-Muharrama, mwanachuoni mzito naye huyu, mcha Mungu na wali wa Mungu. Al-Allama an-Najafi akawa anaishiria na kusema kwamba mimi nikifa, Sheikh al-Ansari ndiyo atakamata mahala pangu, ndiyo atarithi hichi kiti changu. Na huyo Sheikh al-Ansari ni habari nyingine, wasomi wanamtambua ni nani. Angalia mtu kwamba si kitu cha kawaida, utu si kitu cha kawaida. Sheikh al-Ansari rahmatullahi alayhi alikuwa akionekana anakwenda kwenye marqad ya Maulaya wa Sayyidi Abil Fadl al-Abbas salawatullahi wa salamuhu alayhi. Alikuwa akionekana akenda kwenye kaburi takatifu la Abul Fadl al-Abbas, mdogo wake al-Imam al-Husayn. Akienda kwenye kaburi anaonekana analia, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye mtu. Taban, nikizungumza Sheikh al-Ansari ni habari nyingine. Ni mtu aliyekuwa akionana ana kwa ana na al-Imamu al-Hujja, imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini anamuomba Mungu awe mtu. Malaika walipoambiwa ni Mungu kwamba nataka niumbe mwanadamu, wakasemaje? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Malaika walikuwa na shaka, kweli unataka kumpeleka mwanadamu, lakini asije akafanya uharibifu, akamwaga damu, akaua watu, akachinja watu, akaikosesha dunia amani na upendo na uelewano. Mungu akamwambia la, sio malengo yangu kupeleka mtu wa aina hiyo. Atajalu fiha, unataka upeleke kiumbe ambacho kitakuwa kitavunja amani ya dunia. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Angalia maneno haya. Hivi unataka ufanye sawasawa, kuna uwiano kati ya wahalifu, waizi, wauaji, wadanganyaji, watu wasio na huruma, watu wasiotambua utu. Nataka hawa ni sawasawa na Waislamu? Kwa hivyo Mungu anataka atengeneze watu, shakhsiyat. Anataka atengeneze mwanadamu. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anasema mfuasi wake yoyote anayeishi kwenye jamii ya watu 100 alafu sio nyota, maana riwaya sio nyota katika hiyo jamii, huyo sio mfuasi wake. Unaishi Tandale, umezungukwa Ni nyumba zisizopungua 50. Wewe sio nyota katika hizo nyumba 50. Wewe sio mfuasi wa Alimamu Sadiq. Kwa hiyo miezi mitakatifu, moja ya malengo yake inataka itengeneze watu, zipatikane fursa za kutengeneza nyoyo. Na moja, ndugu zangu, katika mambo ya kutengeneza nyoyo, la kwanza lao ni Al-Qur'anul Karim, at-tadabburu fil Qur'anil Karim, kuisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an. Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Karim masdaru shari'ati al-islamiyya al-awwal. Qur'ani ndiyo chimbuko la sheria zote. Qur'ani ni kitabu kinachoelezea namna gani tutaweza kuishi vizuri duniani. Qur'ani ni kitabu pekee kinachofunza namna gani uwe mtu mwenye hekima na busara. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachomtengeneza mtu awe mwanadamu, awe mtu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachoweza kutibu matatizo ya moyo. Na uzuri na ajabu ya Qur'an, wallah, kila unapoisoma ni mpya, kana kwamba hujawahi kuisoma. Na ndio maana wenyewe wacha Mungu unapofika usiku hawalali mpaka waisome Qur'an. Maulaya wa Sayyidi Al-Imamu Al-Hadi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kipindi cha Al-Mutawakkilu Al-Abbasi ilivamiwa nyumba yake ili ipekuliwe kuna kitu gani ameweka humo ndani. Watu wakampekua Al-Imamu Al-Hadi, wakaruka kwenye nyumba, wakamfika, wakampata kiongozi wangu na bwana wangu Al-Imamu Al-Hadi amelala chini kwenye ngozi, mto wake ni michanga, ndiyo mto aliyoweka kichwa chake Al-Imamu Al-Hadi. Wama adraka man huwa Al-Imamu Al-Hadi, mtu ambaye akinyanyua mikono, sio akinyanyua mikono, akitaka kitu Mungu anampa. Mungu ana waja wake, idha aradu arad. Mungu ana waja wake, wao wakitaka na Mungu ametaka hivyo. Lakini amelala chini kwenye ngozi. Madha yafaal? Yatarannam bilqurani alkarim. Amejinyoosha usiku wa manane, anasoma Qurani tukufu. Wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Wa Qur'an alfajri, Qur'an ya alfajri, Qur'an ya muda ule inashuhudiwa na malaika. Kwa hivyo Qur'ani ni tiba. Kama tunataka tuwe wanadamu, basi Qur'ani inaweza kututibu maradhi yote ya kimoyo. Kwa hivyo maulama na wanawazuoni wanatuhusia, ukitaka ujitengeneze uwe mtu, uwe mwanadamu, moja ya wasia, hakikisha unaweka program ya kusoma Qur'an. Mwenyewe Al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi, yeye anasema kwa uchache kwa siku usikose kusoma aya 50. Lakini ala kulli hali huwezi aya 50, watu wakubize, watu wanatafuta maisha, hawana muda. Maisha yamekuwa magumu, harakati zimekuwa nzito, hakuna muda. Basi jitahidi hata ukurasa mmoja wa Qur'an. Lakini sasa wanahusia hivi, nataka unifungulie sikio hapa. Wanahusia hivi, katika lile kurasa moja hakikisha kuna aya moja mbili hizi unazitadabbar, unazitafakari, unazizingatia vizuri ili uzifanyie kazi. Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Kwa nini hawaizingatii Qur'ani wanaposoma?
Lazima wakiisoma Qur'ani kwa mazingatio watabadilika. Au uwe huu moyo umefungwa haupokei tena mazingatio, lakini ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio utabadilika. Na ndiyo maana masahaba wema wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mabwana hawa walikuwa wakienda kwa Mtume wakichukua aya kadhaa, anakwenda anazisoma, anazifahamu, anazielewa, anazifanyia kazi, anaziweka kichwani, lakini kufanyia kazi. Kwa hiyo kufikiria katika Qur'an, kupanga muda wa kuisoma Qur'an ni moja ya mambo yatakayotutengeneza. Wacha Mungu wote wakubwa unaowasikia walikuwa ni watu wa Qur'an, lakini walii wa Mungu huyu, mwanatwarika huyu, sufi huyu, arifu wa Mungu huyu, Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mwenyewe alikuwa akisema Khomeini, haya macho yangu Mungu amenipa kwa ajili ya kusoma Qur'an. Allahu akbar. Na haya macho hayana faida kama nitakuwa sisome Qur'an. Na alikuwa kila siku tatu akihitimisha Qur'an, akihitimisha msahafu mzima. Kwa maana kila siku alikuwa anasoma juzuu 10, rahmatullahi ta'ala alayhi. Na angalia mabadiliko aliyoyafanya, mabadiliko aliyoyafanya. Leo Waislamu wananyanyua kichwa juu, kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu ya Khomeini. Na huu uhai wa Uislamu unaouona duniani, unaosikia, ni kwa sababu ya mwanatwarika huyu na msufi huyu na arifu huyu. Ndio huu uhai wa Uislamu unaouona duniani. Na huu uhai aliyouanzisha, lau ukifa, fa'ala alislami salam, fa'ala alislami salam. Qur'ani, ndugu zangu, ndiyo pekee itakayoweza kutubadilisha kwa watu waliozoea kuzungumza urongo. Ni Qur'ani pekee. Tendo la kuisoma Qur'ani, ya kufikiria adhabu zilizopo. Hebu ziangalie zile adhabu zilizopo ndani ya Qur'an. Mungu anasema tutamtia katika sakar. Wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Angalia moto wa maajabu unaitwa sakar. Yaani moto wa Mungu una majina, una matabaka. Kuna section inaitwa sakar. Hiyo sakar la tubqi wala tadhar, haimbakishi mtu, haikuachi. Yaani ukashatiwa dakika 5 umeyayuka. Virozo na maajabu sasa. La yamutu fiha wala yahya. Baada ya dakika 5 umeyeyuka, mwili unarudi tena, adhabu hiyo inarudi. Sasa kwa kufikiria aya hizi, mwongo ataacha uongo. Kwa kufikiria aya hizi, anayeishi kwa utapeli hapa duniani ataacha utapeli. Anayeishi kwa wizi wa mitandao ataacha wizi wa mitandao. Ni jambo la kusikitisha kumpata kijana wa Kiislamu anatumiwa pesa kimakosa kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa, kwenye Airtel Money na mashirika mengine ya kifedha, alafu unampigia simu, bwana, hiyo pesa nimeituma kimakosa, na anakataa kuirudisha pesa hiyo. Ni jamii hii iliyoiacha Qur'an, ni jamii iliyoacha kutadabbar na kuisoma vizuri Qur'an. Yuko mzee mmoja, mzee wa Kizaramo huyu akiitwa Mzee Mbuyu au Mwambuyu. Mwarabu alipita na pikipiki yake na kueleza hapa watu walivyoacha Qur'ani, vipi walivyotoka, walivyokuwa si wanadamu. Mwarabu ana pikipiki yake akaangusha pochi. Pochi ilikuwa na pesa nyingi, mashaallah, pesa za kujenga nyumba, yani kwa lugha ya kisasa tunaita kutoka, si ndio eh? Yani kwa pesa hiyo unatoka.
Yaani unatoka unafanyaje? Yaani unajenga nyumba, unanunua gari nzuri, shamba, kabiashara kazuri na mke au wake wazuri, ndio umetoka. Kwa hiyo aliokota pesa ya kutoka. Mzee Mwambuyu Mzaramo yule, Mungu amrehemu, akaushika mkoba akamfuatafuata Mwarabu. Mwarabu mwisho akagundua mkoba wa pesa umeanguka. Akamfuatafuata, akarudi nyuma. Alipofika akampata Mwambuyu, mkoba nao wa fedha, mani, senti. Mwarabu yule akamwambia, bwana, mkoba wako uliuangusha kule, kwa hiyo mimi nakuletea fedha zako. Akamwambia, bwana, nashukuru sana. Basi akamkabidhi mkoba wake. Sasa kilichotokea, Kigogo nzima ilimuona Mwambuyu hana akili. Billahi alaika, hana akili vipi? Sasa haya yote ni kwa sababu ule utu wanadamu umetuvuka. Kuishi kwa utapeli ni kitu cha kawaida, lakini si hivyo tu, wizi, mtu kuiba umeme, analiibia shirika la TANESCO. Shirika la TANESCO linagawa umeme kwa Watanzania wote na tunafaidika kwa umeme huo. Billahi alaika, unapoiba umeme nini malengo yako? Ni kwamba unataka umeme ule usifike kwenye vijiji vyetu vya Manarumango huko, ndio maana yako. Kwa hiyo unaliathiri shirika la umeme. DAWASCO hutaki kulipa kodi, nini, bili ya maji, bali unaharibu miundombinu. Nini maana yako? Kwa hiyo haya yote ni wanadamu umetutoka. Miezi mitakatifu, ndugu zangu, moja ya malengo yake makubwa na mazito ni kutaka kuwarudisha wanadamu wawe watu. Billahi alaik, hivi kweli ni utu huu? Mtu anayeondoka amepewa dhamana na Watanzania, wamempa dhamana ili awasimamie kwenye mambo yao, anakwenda kuingia mkataba ambao mkataba huu utawadhuru mamilioni ya Watanzania, lakini atafaidika yeye peke yake. Anaingia mkataba una kurasa 500 hajausoma, na kuna boksi ya bilioni kama ngapi zimewekwa juu ya meza, yeye anasaini. Anawauza Watanzania, wanakufa maskini kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyewauza. Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, moja katika mambo anayo yazungumza makubwa ni pale anapotamka na kusema kwamba mtu yoyote anayemiliki ardhi alafu akamiliki na maji alafu akawa bado mtu huyu ni maskini, ni ombaomba, abaadahu Allah, ana tatizo na Mungu, huyo hayuko salama. Ardhi safi, maji yapo, halafu bado ni ombaomba, vipi yani? Yani upewe nini? Unataka nini? Unataka Mungu ashuke mwenyewe sasa aje kukamata mkono? Sasa Qur'ani tunapoisoma kwa tadabbur itatupa hululi, itatupa hululi. Kumbe hata kumiliki miti tu, yani kupanda miti, yani wewe ukiwa na miti tayari wewe pia si maskini. Miti tu ambayo haitaki kupalilia wala haitaki kufanyaje. Tadabbur fil Quran, moja ya malengo yake makubwa ni kufungua afaq, ni kufungua upeo wa challenge na changamoto nyingi kuweza kuzitambua. Mimi huwa nakaa najiuliza, nikiangalia nchi yangu na nikiliangalia bara la Afrika, kwa nini lisiwe bara la Afrika ndilo linalolisha dunia kwa mabonde yake mazuri, Kwa ardhi yake nzuri, lakini kwa sababu ya kuto kuwa tayari watu wabakie ni watu, sisi tuko tayari tudhulumu, tuibe, tunyang'anye na tuwamalize wote waliokuwepo duniani kwa maslahi binafsi. Miezi mitakatifu hii, moja ya malengo yake ni kututengeneza sisi kuwa wanadamu, watu safi na salama, na kufanya dunia ni mahala safi na salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salli ala سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما، وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako, ya Rabbi, aina zote za mabalaa tuepushie katika nchi yetu na katika ardhi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi wa Tanzania tuko hapa tumekusanyika siku hii ya Aljumaa, lakini ya Rabbi tuna matatizo mengi tuliyokuwa nayo katika familia zetu, katika watoto wetu na wana wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba matatizo hayo utuondolee ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, balaa hili la korona limeikamata dunia. Mungu umezidi kutunusuru na umeendelea kutunusuru. Tunakuomba ya Rabbi, nusra yako hii Mwenyezi Mungu uzidi kuibakisha katika ardhi yetu na sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yoyote anayekusudia Tanzania yetu kwa shari na kwa ubaya, shari hiyo na ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utupe utulivu, utupe sakina, utupe itminana na aina zote za mambo mazuri. Allahumma kulli waliyika alhujjat ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a as-salawat.